Rais Magufuli, umeingia kwa baraka za Watanzania na mshahara wako unaopata unaurejesha kwa njia ya maendeleo kwa Watanzania hawa. Tunakushukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati wewe unatafuta nani awe mkuu wa mkoa wa Mbeya, nadhani ulijitazama wewe kwanza, ukasema mtu ambaye atakuwa ameoa mwalimu ndio anafaa kuwa kiongozi mzuri. Rais Magufuli, wewe umerithishwa na Daktari Jakaya Kikwete. Kikwete alioa mwalimu na akaliendesha taifa. Bado na yeye akatazama nani awe rais, akaangalia nani ameoa mwalimu, akaona wewe pia uwe rais. Mama yetu Janet yuko hapa, ameendelea na kazi kubwa sana na anatuwakilisha vizuri wa Tanzania. Mama Janet, hongera sana na tunakushukuru sana. Lakini unapoangalia nani awe waziri mkuu, ukasema lazima awe ameoa mwalimu, ukampa ndugu yetu Kassim Majaliwa awe waziri mkuu kwa sababu ameoa mwalimu. Lakini ukatafakari nani awe mkuu wa mkoa wa Mbeya, ukasema awe Chalamila kwa sababu ameoa mwalimu. Mimi hili nakupongeza sana, sina cha kukulipa, lakini nadhani umeamua na umeona kwamba walimu wanatusaidia. Pengine ningelikuwa nimepotoka kweli, lakini kwa sababu ya nguvu ya walimu kwa kweli nimenyoka kwenye mstari vizuri. Mengine ni madogo madogo, anaweza kayaona kwenye simu, kutuma neno tuma neno, lakini huwa naomba tu msamaha na kusema bwana, kazi za umma hizi zina kazi yake. CCM oye!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oye! Serikali ya Dkt. Magufuli oye! Nikisema haya watu wanasema mbona Chalamila anaongea haya, lakini hata rasi huwa anamwambia ukikuta napotoka unanivuta mkono, umri wangu bado, majanga ya kawaida yatapatikana, lakini najikaza niwe smart. Baada ya kuyasema haya, viongozi wangu wa dini pia mtaniunga mkono. Baada ya kuyasema haya, Rais Magufuli, umetuzindulia barabara hii ambayo wewe mwenyewe uliisimamia, ni ya kilomita 72 na umeijenga kwa zaidi ya bilioni 95. Lakini pia kuna barabara nyingine hapa ambayo inaelekea Makongorosi, ni ya kilomita 39, unaijenga kwa bilioni karibu 56. Nilipopita mara ya kwanza nikakuta inalegalega. Tuliwaandikia barua hawa wakandarasi, tuliwalima ele warning letter kwamba wahakikishe wanaleta vifaa vya kufanyia kazi haraka. Na nimshukuru sana Waziri Kamwelwa, aliweza pia kuchukua hatua za haraka kuwatimua hata baadhi ya watu. Lakini mpaka muda huu angalau kilomita kadhaa zinaanza kuonekana na Watanzania wameanza kuwa na imani na barabara hii. Niwashukuru sana pia wakandarasi. Lakini pia zaidi tuendelee na kasi kubwa ili barabara hii iweze kutimia iweze kukamilika kwa wakati. Tatizo letu kubwa hapa Chunya, kama alivyosema ndugu yangu naibu spika, naomba kwa heshima sana Mheshimiwa Rais upokee yale maombi mawili. Kile kituo cha afya kinachojengwa pale Makongorosi, kwa kweli mimi nilikuwa naona aibu hata kukuomba, kwa sababu umetusaidia mambo mengi, ni mambo mengi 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 na hayaelezeki. Chunya hii umetusaidia vituo vya afya viwili ambavyo vinagharimu si chini ya bilioni 1. Kimoja kiko pale Chalangwa na kingine kinapatikana karibu kabisa na kule Lupa. Vituo hivi vyote vinagharimu si chini ya bilioni 1. Lakini ile bilioni 2 na milioni 137 uliyoitoa ambayo tunakamilisha maboma na tunakamilisha maboma katika shule 45 kwa kujenga madarasa 171. Hapa Chunya tumepata mgao wa milioni 100 katika shule ya sekondari moja inaitwa Amos Makalla, iko hapa. Wananchi wa Chunya, mshangilieni Rais Magufuli kwa fedha hizo. Lakini zaidi hapa Chunya bado kuna tatizo la masuala ya ulawiti na masuala ya kunyanyasa wanawake na watoto. Miezi michache iliyopita kuna mtoto alibakwa akatumbukizwa mpaka kwenye migodi huko. Lakini nimpongeze sana RPC. RPC wangu kwa wapi? Mzee Matei.
Huyu RPC ananisaidia sana, huyu hapa yuko hapa nyuma. Hapa juzi kuna lijamali moja lilifungwa miaka 30 huko Mwanza. Jaji mmoja amehukumu kesi, yule bwana alibaka. Baadaye yule hakimu yule jaji alivyohukumu akasema kesi ya ubakaji haina mashiko. Yule bwana akatolewa. Alipotolewa kaja Mbeya hii, akakamata mtoto mdogo wa miaka 10, akamteka, akaanza kumpigia simu mzazi wake kwamba leta milioni 10 ili nikurudishie mtoto. Kwa bahati mbaya alimuua yule mtoto tarehe 9 ya mwezi huu, na jeshi la polisi likaanza kumuinda yule bwana, likamkamatia Iringa sehemu ya Ipogolo akiwa anataka kukimbia. Sasa hivi yuko hapo anasubiri tena hukumu yake. Kwa hiyo hawa majaji, hawa mahakimu tunawaomba sana wanapohukumu kesi waangalie na aina za kesi zenyewe. Kuna watu wengine wakiletwa huku nje ni majanga makubwa kuliko furaha. Kwa hiyo hapa Chunya ni wasihi pia ndugu zangu ni wale wa kwenye madini, tuache mambo haya ya kuchanganya utajiri wa madini na ushirikina. Mambo haya ya ushirikina yanatupeleka mahali pabaya. Kama serikali hatuamini ushirikina, lakini inafika wakati ni mambo yanakuwa ni mazito. Juzi pale Rungwe wamefukua kaburi la mtoto la mtu albino aliyezikwa miaka hiyo, wameondoka na viungo. Kama sio ushirikina ni kitu gani? Kwa hiyo tumejipanga na jeshi la polisi. Uzuri mzee wangu Matei ni mzee mzoefu sana, pamoja na maafisa usalama wa mkoa wetu wananisaidia kazi hii kweli kweli, na tumesema lijambazi la aina yoyote atawekwa mfukoni. Lakini hapa juzi umepunguza kodi mbalimbali kwa wachimbaji wadogodogo. Ni aibu ya kutosha na ni aibu ya mwaka. Baada ya kodi zote kupungua, lakini bado eti Chunya ni miongoni mwa wilaya zinazolidi kwa utoroshaji wa madini. Hii ni aibu kubwa sana. Na haya ni matumizi mabaya ya misamaha ya rais. Na nimeendelea mimi kusisitiza siku zote, rais anapotoa misamaha tuitumie vizuri misamaha hii kuendeleza taifa na sio kujinufaisha wenyewe. Sasa ndugu zangu wanachunya, tubadilike na tuwe ni watu ambao tunatumia vizuri misamaha ya Mheshimiwa Rais. Tukifanya hivyo tutakuwa kwanza tumetoa heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais, lakini pili tutakuwa pia tumetumia rasilimali yetu kujiendeleza wenyewe, kwa sababu mali hizi zinarudi Chunya hapa hapa. Barabara hii tunavyozungumza bilioni 95 ni kodi za Watanzania. Bilioni 95 ni kodi mlizozitoa wenyewe wanachunya. Kwa hiyo tukiendelea kurumbana bila kulinda rasilimali tulizonazo, tutapoteza mwelekeo na Mheshimiwa Rais atatuchoka. Lakini zaidi kwa wabunge, madiwani ambao pia mpo hapa, iwe ndio muda wetu wa kutumia muda huu wa kiuongozi kufanya kazi bila unafiki. Tufanye kazi bila kusimamiwa. Tufanye kazi kuwakilisha vyama vyetu. Hii wilaya ya Chunya ina kata 20 kama sikosei, lakini kata 3 tu ndio ziko upinzani. Nao wamenong'oneza, wamesema wanaweza kurudi CCM muda wote. Mko wapi? Wako wapi wale waheshimiwa madiwani? Kama mko hapa mtakuja baadaye, tutaongea namna nzuri ya kuweza kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Rais, nisiwe na muda mrefu kwa sababu hii ni ziara yako. Watu wana hamu na wewe. Sasa nikukaribishe uzungumze na wanachunya. Rais Magufuli oye! Hebu tusimame, hebu tusimame. Hebu tusimame. Tupunge mikono namna hii. Punga mikono, punga mikono, punga mikono. Hebu niimbe na kawimbo kale ka CCM. CCM, CCM. Chama. Rais Magufuli, umeingia kwa baraka za Watanzania.
Asanteni sana.
Na mshahara wako unaopata unaurejesha kwa njia ya maendeleo kwa Watanzania hawa. Tunakushukuru sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati wewe unatafuta nani awe mkuu wa mkoa wa Mbeya, nadhani ulijitazama wewe kwanza. Ukasema mtu ambaye atakuwa ameoa mwalimu ndio anafaa kuwa kiongozi mzuri. Rais Magufuli, wewe umerithishwa na Daktari Jakaya Kikwete. Kikwete alioa mwalimu na akaliendesha taifa. Bado na yeye akatazama nani awe rais, akaangalia nani ameoa mwalimu, akaona wewe pia uwe rais. Mama yetu Janet yuko hapa, Ameendelea na kazi kubwa sana na anatuwakilisha vizuri wa Tanzania. Mama Janet, hongera sana na tunakushukuru sana. Lakini unapoangalia nani awe waziri mkuu, ukasema lazima awe ameoa mwalimu, ukampa ndugu yetu Kassim Majaliwa awe waziri mkuu kwa sababu ameoa mwalimu. Lakini ukatafakari nani awe mkuu wa mkoa wa Mbeya, ukasema awe Chalamila kwa sababu ameoa mwalimu. Mimi hili nakupongeza sana, sina cha kukulipa, lakini nadhani umeamua na umeona kwamba walimu wanatusaidia. Pengine ningelikuwa nimepotoka kweli, lakini kwa sababu ya nguvu ya walimu kwa kweli nimenyoka kwenye mstari vizuri. Mengine ni madogo madogo, anaweza kayaona kwenye simu, kutuma neno tuma neno, lakini huwa naomba tu msamaha na kusema bwana, kazi za umma hizi zina kazi yake. CCM oye!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.